So wasikilizaji wa Red Pro Media, mambo vipi? Ni siku mbili tatu kidogo hatujapiga story. Kuna makala nzuri ambayo tutakuja kuwaleteni baadaye kuhusiana na uchambuzi wa hotuba ya nani ya Kagame. Lakini kwenye studio leo ndio hivyo tumekutana sana ndugu yetu kabisa nani ya mchambuzi wa siasa. My brother, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, ni alhamdulillah tu.
Mara nyingi watu wamezoea kusikiliza kwenye simu most of the time.
Ya, ni kweli watu wengi wanazoea kunisikiliza kwenye simu, lakini tumeapia kwenye runinga.
Leo ni habari nyingine.
Leo afe kipa afe beki leo.
Sasa hivi bado Waislamu wanaendelea na nani na mfungo?
Ya kweli Waislamu wa ndugu zetu Waislamu wako kwenye mfungo wa Ramadhani.
Yes.
Sijui kama ni chungu cha ngapi hivi kwa sasa.
Sasa unajua tutajuaje sasa?
Ya, ilifo kuwauliza.
Mimi nakumbuka nilipokuwa Afrika nilikuwa nazoea sana mara nyingi kwenda kula chakula pamoja nao.
Ndio. Oh, kwenda kufuturu ile jioni aiza okay.
Jioni.
Oh, maana ulikuwa unanyapia nyapia hapo.
Na pia mara nyingi ndio walikuwa wananiuliza, wewe siku nzima leo hujakula?
Okay.
Nilikuwa naambia sijakula.
Ilikuwa ni hatari kabisa.
Kama hujakula basi sijakula bana.
Ndio.
Basi kwa sababu unajua wakiwaambia tu bana nimeshakula tayari hawatakukaribisha.
Hawatakukaribisha, si wanajua.
Sasa inabidi nini udanganye kwa sababu ya nini? Na kwangu mimi
Unajua gisi Afrika kupata msosi tena ni vile vile tena.
ya I say kwa yani inatunyima option ya kusema kwamba no, ni bora tu moja kwa moja unaongea mimi sijala bana, alafu wanakukaribisha kwenye msosi pale unakula, siku inaenda.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ndio hivyo maisha ya Afrika magumu bana.
Ya, ni magumu na unajua ndio mazingira yenye tumetokeako sisi wote na tuwezi kuyakatala.
Yes.
Na ile mazingira Afrika kuwa magumu ni kufuatana na serikali tunazoziishi hapo.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja wa changamoto kubwa sana.
Yes, ndio changamoto inakabili, naweza nikasema bara lote la Afrika.
Linakabiliana na hiyo tatizo ambalo ni tatizo ambalo limekuwa sugu.
Ndio. Ndio.
Sasa kama kawaida yetu waga tunagusia zetu siasa za siasa za Kongo.
Ndio. Ya, tunachambuaka zile mbichi mbichi zile za kutoka damu.
Sio tunataka kusema Tanzania. Siasa za Kongo maana yake duniani kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Na hatutaki wakati mwingine unajua trending jinsi inavyoenda. Ukraine sasa hizo wanavyopigana na Marekani au Marekani wanavyopigana na Ukraine.
Ndio.
Nani na Iran.
Okay.
Actually Iran wanavyopigana Iran pamoja na Marekani au Marekani wanavyopigana na Iran. Sasa hizi kwa sababu vita vilikuwa bado vinaanza, niliona kwamba watu wote walikuwa wanawekezea macho kule.
Wanawekezea maana mtazamo wao unaendea kule.
Wote wanaenda kule kiasi kwamba japo hata sisi ambao tulikuwa tunataka kuzungumzia habari za Kongo tulikuwa tunaonekana kama vile nyie vipi bana mnataka kuja kuongea nini hapa?
Ndio. Tunapoesha.
Sisi tunataka tu mtuletee habari za Iran.
Yeah, wewe unajua, oh, naweza nikagusia kidogo kuhusu vita.
Yeah.
Vita nacho naweza nikasema ni kitu kinakuwa kina trend.
Yes.
Kuna kipindi vita ya Russia, Mrussia aliyopigana na Ukraine ilikamata trend.
All over kila siku wanaambia wamekufa watu fulani, wamekufa watu fulani.
Unanisikia? Yes, ndio. Sasa ina hivi ile inaasha pita inakuwa ni Iran inakamatana na Marekani na Israeli. Yeah, ndo kenye iko kuchata kwa sasa.
Kwa sababu miaka 4 saizi Russia bado wanaendelea kupigana pale.
Ndio, Mrussia angali napigana.
Yeah, wanaendelea kupigana na Ukraine.
Ndio. Ndio.
Lakini tayari inafika hata wiki mzima hujasikia taarifa ya habari inazungumzia ya mambo ya kule. Unajiuliza hao watu wameshaka patana au hapana? Kumbe kila siku bado mauaji yanazidi kutokea huko.
Ya, kila siku kabisa wanakuambia kwa sasa hivi miundombinu yote ya Ukraine kiukweli haiko sahihi. Hata nilikuwa niko nafuatilia gisi Prime Minister wa Ukraine alikuwa anasema gisi Russia imeharibisha mambo, kila kitu akiende vizuri. Kweli unaona kama Ukraine iko kwenye mvutano mgumu sana.
Yaani yupo kwenye mvutano kweli.
Ndio.
Na hiyo ndio kitu ninachoweza kukisema kuhusiana na uhalisia wa nani wa dunia.
Ndio. Ndio.
Dunia vita vipo kila sehemu, yani kila sehemu vipo.
Ya, kila kona ya dunia kuna pamba moto.
Na ndio kwa maana sisi ambao ni Wakongomani inabidi tubaki kwenye nchi yetu ya Kongo, tuzungumzie vitu vya Kongo.
Ndio. Ya.
Haijalishi vitu vingine vitakuja vinatikisa dunia kaka, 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 kaka.
Ndio.
Tunajua bana vitaenda hivyo, baadaye mwisho siku vita yale media itachoka, itaacha kuviongelea cause.
Ya, na njoo kenye naweza nikasema mtazamo ya Wanyarwanda
Naam.
wanapenda vita kule Iran vipambe moto kwa sababu Marekani igeuzie mtazamo wake kule, yani vitu vya Kongo visiwaingie sana wa Marekani kwenye vichwa vyao.
Kitu ambacho sicho, kwa sababu tunachosahau ni kwamba sidhani kwamba vita ya Iran Na Marekani ndo kubwa au tishio kubwa kuliko vita ya Urusi pamoja na Ukraine, kwa sababu Mrusi ni lidude kabisa lenye nguvu sana ukikompea na Iran.
Yeah. Ndio. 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 Yeah.
Iran haiwezi kaingia kwenye nguvu za Mrusi,
Hata kidogo.
lakini wamekuwa na uwezo wa kustahimili miaka yote hii 4. Kwa hiyo hutoniambia kwamba eti akili ya Marekani kwa sababu anapigana na Mrusi basi atashindwa kufuatilia mambo mengine ya sehemu nyingine, au hutoniambia kwa sababu Mrusi anapigana na nani na Muiran basi atashindwa kufuatilia vitu vya dunia sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Na ndio kwa maana unaweza ukaone haya hizi ma sanction ambazo Rwanda amepigwa, wamepigwa kipindi kile kile ambacho vita bado vinaendelea kurindima kabisa Iran, lakini wanajeshi wa nani wa Rwanda wamepigwa vikwazo, ma sanction.
Ndio. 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 Wa Rwanda wamepigwa ile mavikwazo.
Kwa hiyo yes,
Unajua kitu kile mimi naweza nikaongea, Wamarekani ni wafanyabiashara vikubwa.
Naam.
Na kila chochote anapoingia Marekani, il faut apate kwanza nini? Apate interest yake, yani aone faida yake mbele ya kukusaidia.
Yes.
Juu kwa sababu ukiangalia mpaka hivi kama unaona Ukraine ana resist kwa Mrussia kwa sababu kuna mkono wa Marekani unaingilia pale kati.
Yeah. Yes.
Na kama Marekani aingelikuwa eko kama jinsi rais wa Russia alikuwa anasema, alikuwa anapendelea aikamate Ukraine katika wiki 2 tu na kuwa ashachukua, lakini uangalie inakuwa ni miaka ngapi?
Yeah, wiki 2. Miaka 4 sasa hivi.
Si vita ilianza 2022 mpaka leo na sita, miaka 4 hii.
Yeah, 2022 leo 2026. Miaka 4, yes.
So ni kusema Marekani anamwezesha, unasikia, anamwezesha nani mu Ukraine.
Na hivyo hivyo pia ukiangalia kwenye hii vita ya Iran, tunaona wanaendelea, hatujajua labda wataendelea, lakini tunaona kauli za mwanzo za Donald Trump zilikuwa zinaonyesha kwamba vita hivyo alikuwa anategemea labda ni vita vya siku 2 siku 3, na especially baada ya wao kumuua kiongozi mkuu wa Iran ile siku ya kwanza ambayo wameanza mapambano, na akawa wamemkata kichwa, wakampiga mabomu kwenye himaya yake na wakawa wamemuua.
Ndio. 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 Ndio.
Ilitengeneza zana ya kwamba wao they are the best, kwa hiyo wamemaliza vita.
Ndio. Ndio.
Na siku ile akatangaza sasa hizi wa Iran wanatakiwa sasa tuache kupigana pigana, na wameshaanza kumuomba msamaha kwamba wameshaanza ku unajua kauli za Trump.
Ndio. Ndio. Bo, unajua rais wa Marekani, bo Pentagon iliweza kumuona rais wa Marekani wakamwambia no, hata tukimuua huyu Ali Ayatollah haitakuwa ndo tatizo imeisha.
Yes.
Unanisikia? Kwa sababu ile ni nchi ya Kiislamu.
Yes.
Unanisikia? Sio nchi yenye na Waislamu wengi, ni nchi ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Manake utawala unaoenda pale ni Uislamu. Unasikia? Ile nchi iko tofauti na Qatar, iko tofauti na Dubai, kwa sababu ukiangalia Dubai kuna ushua pombe, ukiangalia kule kuna fanana anasa yote, lakini katika ile Iran manake ndo chimbuko ya Washia.
Yeah. Yeah.
Unasikia? Ndo kwenye kunatokea pale.
Kama vile unaweza kusema Vatican
Yes, ni kama vile tunasema Vatican ndo chimbuko ya Wakatoliki pale.
ya Wakatoliki. Kwa hiyo nao pia wanaona kwamba Iran ndio chimbuko letu hapa.
Unasikia? Sasa tunaweza tukakamata mfano vita ya Iran. Kwa nini watu watajiuliza no, mbona nchi zingine za Kiarabu hazimsaidii? Unasikia? Ni kama vile Katolika aingine muvita na ingine dini, kisha unawaza sasa Wakristo wote watakuja pale.
Yes.
Unanisikia? Sasa ule Muirani ni Mshia.
Naam.
Unanisikia? Maana yake ni kingine kitengo kiko tofauti na Uislamu. Unasikia? Ndio maana ako anapambana na hali yake.
Ni kweli anaendelea kupambana na hali yake.
Ndio, unasikia? Ndio maana wanasema sio kila mtu unayemuona karibu yako huwa ni rafiki. Unanisikia? Kuna watu wanakuja tu pale kwako wapige ubwabwa, alafu ukipata tu tatizo wote wanasepa.
Yes.
Ndo kitu kinamuua Muirani. Lakini jinsi nilisikia Pentagon walikuwa wanasema wanapenda wamzoofishe kwanza Muirani.
Yes.
Wamzoofishe, yani ile miundombinu yake ya makombora marefu nini yote ile vitega uchumi yote wamzoofishe, ndo watamshambulia vizuri. Yes.
Well, let's just wait and see. We all know kwamba Marekani ni taifa lenye nguvu na lina nguvu nyingi, na You cannot compare na Muiran, lakini still nafikiri Iran anacheza ile mchezo ya kusema ukipigana na mtu mwenye nguvu, wewe japo hata basi mngate meno tu hivi, kwamba hata kama atakuua atakuua, lakini ile kovu ya jino atakuwa anaambiwa, atakuwa anaulizwa hivi, nani alikungataka jino pale?
Ndio. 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 Atakuachilia. Ndio.
Anasema kwamba bana, yule Mwirani yule, kwa sababu ukiangalia saizi amepiga mabomu pia kwenye makambi ya Marekani nini, ameharibu pia miundombinu ya Marekani, na hiyo pia ni hatari kwa Marekani, yani ni hasara kwa Marekani.
Yule dogo yule. Ndio. Bo, unajua kama kulikuwa hata vurugu katika Congress ya Marekani, kwa Marekani kupoteza wanajeshi wake wa sita katika ile tukio ya shambulio ya makombora za Iran.
Yes.
So kumetoka mvutano mkubwa sana. Hata palikuwa veterani mmoja, yani mwanajeshi wa zamani, alipoingia kwenye baraza la wabunge akaweza kuongelea, si kwa nini si Marekani tunaenda kuingilia vita ambayo havituhusu si.
Yes.
Hiyo vita ni ya Waisraeli, sio yetu.
Yes.
Unanielewa? So ni kusema mimi nikakia kuona ukiangalia katika teknolojia ya Marekani anayeibeba ni Muisraeli.
Na.
Unanielewa ndugu?
Kabisa.
Na ukiangalia katika uchumi wa Marekani wanaoubeba ni Waisraeli. Na ndio maana Marekani anakia kuonekana kama ni kibaraka, kama ni chawa nini wa Muisraeli.
Waisraeli. Kabisa. Yeah, yani ni kama vile mkubwa mtumikie mdogo kwa sababu mdogo ameweza kukumiliki.
Ndio. So wasiojua wanaweza kia kuona no, kwa nini Marekani ilienda kujiingiza pale?
Ndicho ambacho kinaendelea hapa.
Kuna siri yenye iko nyuma pale behind.
Yani walienda kujiingiza pale kwa sababu wale viongozi wote wakubwa wote wanajikuta wote wapo chini ya Israeli.
Ni Waisraeli. Ndio wengi wanaoongoza teknolojia ya Marekani, wengi ni Waisraeli.
Yes.
Yes, na ndio maana Marekani hawezi kumwachilia kamwe. Yeah.
Hawezi kumwachilia kamwe kwa sababu ukiangalia mabaya yote ambayo Israeli amekuwa akifanya.
Ndio
Yani ni amekuwa saizi amecheza mchezo fulani wa mtoto fulani mtukutu ambaye haambiwagi kitu.
bro, unajua sitakudanganya. Unaweza kafanya mabaya yote, lakini mama yako tu atakuwa nyuma yako. Unasikia, chagui uende ulumize mtoto wa jirani wa nini, mama yako atakuwa nyuma yako.
Yes.
Na ndio maana chochote kenye Israeli anafanya, Marekani iko nyuma. Tukiangalia kama kule Gaza ile alifanya, ile ni iko ni crime. Unasikia? Crime ya vita ile.
Watoto wengi wanakufa, mama wanakufa.
Watoto wengi wanakufa, watu wanapoteza makazi yao. Unasikia? Vile vyote, lakini Marekani iko tu nyuma ya Israeli.
Anambana bado anamlea.
Yes, yeah, ndo hicho.
Bana, unajua ndo hivyo wasikilizaji, labda haya ni majibu tosha kuambia kwamba tukiamua hata kuzungumzia vitu vya duniani, nafikiri tunavyo kidogo taarifa mbili tatu ambayo inaweza kusaidia, lakini tunaangalia pia kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu ya Congo.
Ndio.
Labda tubaki tu kwenye Congo. So tunakuja kwenye swali ambalo ni la msingi.
Ndio.
Imepita sasa takriban wiki mbili sasa hizi kama sijakosea.
Ndio.
Minembwe, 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 Minembwe.
Ndio.
Kwa hiyo katika maana kwamba Mahibu, wazalendo, jeshi la Burundi, jeshi la Tanzania, sijui jeshi la Angola, wote hao kweli wameshindwa kuuteka mji wa Minembwe au I say.
Ndio. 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 Bo, unajua sita kudanganya. Kwa nini serikali ya Congo aiza wa FARDC wanalilia sana waidhibiti Minembwe?
Naam.
Na moja ya njia yenye ilikuwa manake yenye ilikuwa inapatia target ya kuingia Minembwe. Juu ukikuwa pale Mikenge pale unakuwa unaangalia nini?
Yeah.
Unakuwa unaangalia Minembwe kwa mbali. Ni kama gisi Biblia inasema seme Musa kaiona Kanani kwa mbali.
Ukiwa Mikenge.
Unasikia?
Yeah.
Kufika pale ndo ilikuwa nini?
Yes.
Ilikuwa ngumu. Sasa unaona vita inakuwa na strategy. Na wakikwambia katika sehemu zote zilikuwa strategic point za M23 ala jeshi la Rwanda.
Yeah. Yes.
Kwa sababu hakuna nini, hakuna M23. Tuongelee jeshi la Rwanda. Bezi zao kubwa ilikuwa ni pale Minembwe.
Naam.
Unasikia?
Yes.
Na wakiona katika hii wiki tunaanza kesho, wakipoteza vita inaisha Kongo.
Wakipoteza Minembwe.
Ndio.
Okay.
Unasikia? Kwa sababu washapoteza vijiji vingi.
Unasikia kama pale point zero pale kwenye walitimuliwa katika wiki mbili zilizopita, ile ndio ilikuwa ni kitofu ya kuingia Katanga.
Naam. Okay.
Unasikia? Pale ndo palikuwa njia ya kwenda Kalemi, na pale ndio palikuwa njia ya kushuka nini, ya kushuka kule Mafizi. Unasikia? Sasa gisi walivyopoteza pale, ikakuwa sa vile maono yao yanaenda kuharibika.
Yes.
Unasikia?
Naam.
Wakasema nini? Tuangalie gisi tutatia nguvu yetu hapa Minembwe. Na ukiona kwa sababu siku hizi M23 ravitaema silaha zinawaishia, risasi hawana nazo, yani ile miundombinu yote ya masupply, hiyo njia zote zilikuwa nawapelekea vifaa vimekatika. Na ndo maana hivi watajisalimisha.
Okay.
Unasikia? Wakiona Minembwe inachukuliwa, kwa sababu hakutakuwa tena njia ya kushuka. Unanielewa ndugu yangu?
Yes.
Hapata kuwa tena njia ya kushuka kusema nini, waende kukutanisha na wenzao huku chini, waanzishe tena mashambulizi mapya.
Kwa hiyo majibu yako mchambuzi wetu ni kwamba wanashindwa yani FARDC sasa hizi bado inashindwa kuikamata Minembwe kutokana na nguvu ambayo bado wale washikaji wanaendelea kujikankamua nayo pale.
Ndiyo. Pale kuna ngome mbili zenye ziko kubwa pale. Unasikia? Kwa sababu ile Minembwe inazungukwa, yani inazungukwa na wanajeshi wa Kongo.
Naam.
Sasa wengi wao wale Watwigwaneo, wengi wao washaanza jiingiza mraia. Unasikia?
Okay.
Sio kusema seme jeshi la Kongo linashindwa.
Naam.
Napenda msikilizaji asikie vizuri. Sio kusema seme F linashindwa kukamata Minembwe.
Jeshi la Kongo lina
Cha kwanza pale wataingia na strategy. Kwa sababu unaweza kumtia Mchina hapa na Mjapani, utashindwa kuidentify nani Mchina na nani Mjapani, kwa sababu sura zote zinafanana.
Yes. Yes.
Na wenyewe ndio vile wanakuwa wale wenzetu. Unasikia?
Yeah.
Juu wengi wao walishaanza kujifanya kuwa maraia.
Wengi wameshaanza kujifanya kuwa maraia.
Yes. Na ndio maana huko unasikia wengi wanaanza kujisalimisha.
Naam. Naam.
Unasikia?
Yes.
Na wengi watasalimu amri pale Minembwe. Na ndio maana jeshi la Kongo limetoa nini? Limetoa amri.
Naam.
Limewapatia nini ile wanasema ultimatum.
Okay.
Raia ajitenge nafasi yake. Unasikia? Raia ajitenge nafasi yake. Na askari ajitenge nafasi yake. Kwa sababu wanasema pale hawataki kuangalia kabila ya mtu aseme huyu ni Mtusi nini. No, no. Wenyewe wanaenda kulinda raia na mali yake.
Okay.
Ndio.
Sasa hizo strategy zote tumeshaziona kwamba wanajeshi pia wanajificha kwenye kwa raia, si ndio hivyo?
Ndio.
Na yote yanazidi kuonekana. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba wanaendelea kufuatwa pole kwa pole kwa pole pole kwa pole.
Ndio, kwa sababu sitakudanganya, ukiangalia gisi tangu walikamataka Minembwe, kile kipindi jeshi ya serikali ilikuwa pale Minembwe ikatoka, wakakuwa kama wanarudia nyuma. Uangalie gisi walipokamata pale Mikenge. Na ukiangalia katika picha za kutoka Mikenge, utasema hawa kweli ni wakombozi, aiza walikia kufanya nini? Kuna kitu kenye walikia kutafuta.
Okay.
Bro, unajua nikisema mimi ni mkombozi, manake kuna mabadiliko yenye mimi nakuletea ni tofauti yenye ulikuwa unaishi hapo zamani.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Pale utasema fulani alikia kutukomboa na hali fulani. Lakini uangalie ambao walikuwa wanajiita wakombozi. Uangalie hospitali general ya Mikenge gisi iko. Uangalie soko ya pale Mikenge iko. Utawaza kulipigwa hata vita ya miaka 4.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Kitu kitu kinakuja hapa nyuma nyuma. Ni kiukweli hawa ndugu zetu wa Tusi hawaelewi. Unasikia? Hawaelewi gisi siasa iko naenda. Tungisema aseme kama pale Mikenge wamekuja kukomboa, hatungeona kunafanana hivyo. Unanielewa ndugu yangu?
Lakini mara nyingi nimekuwa nikiangalia pia mavijiji mengi sana ya kule, majina wakati mwingine pia wanakuja kwenye mitandao, unafikiri kwamba labda ni sehemu moja kubwa sana, lakini bado ni mavijiji tu vya kawaida ambavyo hata askari hakuna.
Ndio. Bro, unajua kitu kikisha trendi ni vile vile. Sababu mimi nilipenda kwanza na mimi nawapongeza wa wa M23. Sijui kama tunaweza kuwapigia mikono.
Hapa watu
Unasikia? Mimi napenda unisikilize pointi yangu.
Okay.
Kuna watu wataniona kitofauti. Sababu gani? Sababu gani? Rais ye mwenyewe Felix Tshisekedi hakukuwa anajua Mikenge ndio nini. Unasikia?
Yeah.
Vijiji vingi vya mu Sud Kivu hawakuwa na vijua
Hata point zero. Point zero, I'm like, what is point zero?
Point zero ni nini? Unasikia? Mikenge ni nini? Kalinge ni nini? Unasikia? Lakini leo zinakuwa zinatajwa kule kwa Kinshasa. Ni kusema ile nafungua watu wa kule, hey, siku patatoka, oh, tunapenda tule tupande nani misaada Mikenge. Kila mtu hata mwenye yuko Kinshasa atajua Mikenge ni wapi.
Yeah.
Unasikia? Ndio maana
Kwa sababu walijua kwamba okay, M23 leo kamata Mikenge, walio kamata sijui wapi, point zero nini?
ndio unasikia. Sitakudanganya, kwenye jeshi la serikali liko ni amani.
Yeah.
We mwenyewe unaona tu gisi pale wakati waliingia pale Point Zero na gisi soko ikaanza kuchangamuka nini, na watu wako wanaongea kwenye mamedia, unasikia kabisa analeta ile nini tabasamu la furaha kufuatana na wale wenye walikuwa wako.
Yeah. Yes.
Unanisikia ndugu yangu?
Yeah.
Hii vita inakia kutrendisha mingini yetu ijulikane, na ndio maana nilisema hao watu wanastahili pongezi.
Yeah. Kabisa ya.
Unasikia?
Eba ni. Tuangalie sasa kwamba M23, tubaki bado kwenye M23 kama kawaida, right?
Ndio. Ndio.
Tunaona kwamba vikwazo vimepigwa sasa kwa wanajeshi wa Rwanda.
Ndio.
Na tarehe tumeambiwa kwamba tini kama vile jinsi nilivyosikia kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 4 ndo deadline ambao wanaambiwa Rwanda kwamba wameshatoa wanajeshi wake wote.
Ndio.
Na hivi kuna adhabu zingine zinakuja.
Ndio.
Lakini nikiangalia hotuba ambayo Kagame ameiongea hapa ni kama vile bado anaonyesha kwamba bado yeye yupo tayari kuendeleza mapambano yake.
Bro, oh, acha niongee hiki na mimi napenda niweke wazi.
Okay.
Kiukweli M23 imeisha.
Okay.
Unasikia? Wakongomani wajue M23 imeisha. Yanayobaki ni yale masalio.
Yeah.
Ni ile unasikia wanakuambia aseme wale wa Misri mnao waona leo
Hamtawaona tena.
hamtawaona tena. Ndo kauli ya leo. Wale M23 mnao waona leo hamtawaona tena.
Yes.
Sababu gani Marekani iliwapiga sanction?
Hamtawaona tena. Okay.
Cha kwanza, msaada mkubwa wa kijeshi wa M23 ni Rwanda.
Naam.
Unasikia bro? Kwa sababu hawezi kutatua tatizo lote, likuwe la kibiashara, likuwe la ndoa, likuwe la nini, na ujue msingi ni nini.
Yeah.
Unasikia? Sasa kama Marekani ikaamua kwenda kupiga na nini wale viongozi wa jeshi wa Rwanda kuwapatia ile masanction, walijua ndo tatizo, hii ndio chimbuko.
Yes.
Unanisikia? Kwa sababu sitakudanganya, M23 ni kama jinsi nini mgonjwa wa ukimwi. Yani zile globile zote zishaisha, kama gonjwa kadogo kakiingia kanaishia pale.
Naam.
Unasikia? So ndo ile unakia kutanisha M23 wanabakia tu wanaanza kutia vizingizio.
Naam.
Na ndo maana uko naona target ya drone. Drone, ulisikia jinsi drone ilipiga? Basi. Unasikia? Drone za majeshi ya Kongo zinaongozwa na Wamarekani.
Naam.
Ndio maana uko nafaa wakipiga target hawakosei. Unasikia?
Kabisa ya. Yes.
Hawakosei. Ukiangalia drone yenye imemwangusha nani Willy Ngoma, majina yake na ile iliangusha nani rais wa Iran.
Ndio hizo hizo.
Ndio hizo hizo. Manake wanakuwa wanajua huyu mtu iko saa fulani hapa na atafika fasi fulani. Yaani wanapiga bila kubahatisha. Yaani wana wale wadunguaji wale wenye iko special. Unasikia? Na ndio maana Tshisekedi anakuambia atatoa kile kitu chochote iko nacho chini ya kitanda kuliko yes, kusudi afadhili Marekani.
Sasa, Okay.
Ndio.
Bado swali lilikuwa lile moja tu.
Ndio.
Tumwangalie Kagame.
Ndio.
Kwa nini bado anaona kwamba option yake ni kuendelea kupambana hata kama ndio hivyo ameshawekewa vikwazo? Kwa maana hotuba yake ambayo tumemsikiliza ni kama vile bado hapendi kukatwa tamaa, hapendi kurudi nyuma.
Bro, mimi nitaongea vizuri hata kama patakia kupatikana mtu mata challenge hii kauli, so I don't mind.
Yes.
Sababu gani?
Ukiangalia orfomolojia ya Wanilotike wanatokea kule Mamisri.
Yeah.
Unanisikia? Ni watu wanatokea kule Mamisri. Yaani ni watu wenye wanakuwa na moyo yani moyo mgumu. Hata Mungu wakati alipomwambia nini, alipomwambia Farao aachilie Waisraeli, Farao aliendelea tu kupinga, kukatala.
Kabisa.
Na ndo akina Kagame. Unasikia ile manake ndo gisi wameumbwa. Unasikia? Ni watu wenye wanakuwa na moyo mgumu na ni watu wenye waitiki defeat. Ni tofauti sana na sisi Mabantu. Unasikia? Juu kwa Mbantu anaweza no, hii itakia kuletea hasara watu wako, acha, na anaacha. Lakini wa ndugu zetu Watusi ni tofauti. Wenyewe wanakuwa na kauli bora wote waishe, mwingine ataendelesha. Unasikia? Ile kwa hiyo siwezi kumblame rais wa Rwanda, unasikia, kwa sababu ndo ukoo wao. Ni kama jinsi unasikia hao ukoo wao ni wa kuoa wao, unasikia? Na ndo wenzetu Watusi jinsi wanakuwaka, ukoo wao wanapenda madaraka. Unasikia? Na ukoo wao hawakwaki naitika kushindwa. Unaelewa? Yeye anakuambia hivi hata zile sanction ziendelee. Nilipenda ka video kama kwenye ulipost na hata na ukamtilia ngoma 50 Cent. Sanction, sanction. Unasikia? So ule mwisho wake unafika. Na mimi nasema katika huu mwaka utakiona utawala wa Kagame utaanguka.
Huu mwaka 2026.
Yes, nilipenda hata kuna dogo moja hivi wanamuita Galaxy.
Yeah.
Unasikia? Alitoa kuna mziki yake mwana niliweza kuisupport na nikaweza kusubscribe, Kagame aratumaze. Hata ndugu zake Watusi wanajua. Unanielewa?
Yeah.
Wanawake wengi wa Kinyamlenge wanakuwa wanakuwa wajane.
Wajane.
Unasikia? Katika tukisema kabila mingi ya Kongo, wajane wengi watapatikana kwenye Wanyamlenge. Watoto wengi watakuwa ni mayatima. Unanisikia? Juzi juzi hapa nilikuwa niko nafuata kongamano moja ya Wanyarwanda, ya Wanyamlenge. Sio, sasa ni Wanyarwanda tu. Samahani kwa kuongea kuwaita nini?
Ila twende na yeye Mnyamulenge kwa sababu tujue kisa
Kwa kutofautisha.
yes.
Lakini wote ni wale wale.
Hamna shida. Si ndio hivyo hivyo.
Unanisikia?
Tukubali tu.
Basi nilikuwa niko nafuata kongamano yao, wako naomboleza gisi Makanika gisi alikufaka nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Unasikia? Wanashindwa kumjua ambaye aliyemuua nani Makanika ni yule yule bose wao. Unasikia? Unajua mpaka leo mimi nakuona nakatala kama ni FARDC ndio alimuua Makanika. Mimi najua ni Kagame.
Wewe unajua ni Kagame.
Ndio. Unasikia? Hata Willy Ngoma nakumbuka kisi nilikwambiaka. Na Willy Ngoma naye ni ule ule.
Okay, hapo hivyo ukisema Willy Ngoma pia ni yeye yule yule, bado basi utakuwa umepinzana pia na kauli yako ambayo ulisema drone ya FARDC ambayo hiyo inafanana na drone ya nani ya Ayatollah.
Unasikia? Acha mimi nirudie pale kwa sababu unasikia mimi nataka tengua hii kauli.
Okay.
Unasikia?
Aha.
Kwa sababu Kagame yeye ni mtu ukipinzana naye anakumaliza.
Yes.
Unasikia?
Naam.
Kama ulisikia kuna kipindi kimoja Willy Ngoma alianza kuvuisha vuisha ma audio nini na nini na nini na nini.
Yeah, nakumbuka hivyo.
Yeah, wakakasema kwenye huyu yuko naenda pabaya.
Pabaya huyo.
Unasikia?
Yeah.
Sio Willy Ngoma tu. Next target ambaye atafuatia Nanga.
Nanga naye pia ameshaanza kuvujisha vitu.
Unasikia? Next target itakuwa ni Nanga.
Yeah.
Na wakufuatia itakuwa ni Bertrand Bisimwa.
Okay.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia mavideo mingi yenye wako wanatoa toa hizo masiku ni ile zile za zamani zamani. Wanakuwa ndo mtindo yenye M23 wanatumia. Video za kizamani ndo wanaanza vuisha vuisha.
Okay.
Ase unaona kwenye tunakuwa bana update tu data ya leo. Unasikia? Kwa sababu nakia kuangalia teknolojia ya Afrika ni kidogo sana na hawatunzi zile kumbukumbu. Unasikia? Lakini ukiangalia video za Makenga za nani ni zile za zamani. Juu ukiangalia Makenga mwenye alikuwa mpori na mwenye yuko Goma ni tofauti. Ya, ndiyo vile.
I see. Sasa nani ya swali bado liko pale pale kwa
Ndiyo. Hamna shida. Uliza.
watu wameanza sasa kuhoji kwamba hivi kweli shida tu ya Kongo ilikuwa ni Kagame?
Bo
Kwa sababu tumeshamweka kweli kwenye kikaango, tumeshamkaanga vya kutosha na saizi maumivu ameanza kuyapata.
ndiyo.
Lakini je, mwisho wake huku ukiwa naelekea Ni lazima tujiulize, je, shida pekee ambayo tulikuwa nayo Kongo alikuwa ni Kagame?
Bo, naweza nikasema Kagame is not a big deal for the problem of Congo. Haiko shida kubwa kwa tatizo ya Wakongomani.
Naam.
Lakini kuna mikono ilikuwa inamsupport Kagame na ndo zenye serikali ya Congo iko na windana nayo.
Okay.
Unanisikia?
Yes.
Juu sita kudanganya, wanasemaka seme panya ya mnyumba ndo inalitaka ile ya nje. Problem yenye tuko nayo Congo kwa leo, tuanze kudili na ni nani haiza mkongomani nani mwenye alileta mtoto wa nje.
Naam.
Juu ukiangalia ukweli bro, nilitoaka kauli moja hapa ku Red Pro Media nikasema hivi, hata giza iendelee kuingia kutakucha tu.
Naam. Nazo kutakucha ndio.
Unajua kama wamegundua uraia wa nani? Wa Willy Manzi. Willy Manzi ule kama ni vice governor. Wamegundua uraia wake sio mkongomani, hata kama jimejiingiza kwa siasa ya nini M23. Willy Manzi ndio
Oh, Willy Manzi. Willy Manzi huyu ambaye ndio yupo sijui Goma, Bukavu.
Willy Manzi sio mkongomani.
Okay.
Willy Manzi uraia wake ni baba Mnyarwanda, mama Mganda.
Baba Mnyarwanda, mama Mganda.
Ndio. Na amezaliwa nini? Amezaliwa Rwanda 1982.
Wow.
Unanisikia? Bo ndo ile kenye mimi nilisema hapa. Kitu kenye wakongomani hatuko tunajua ni ile wanakutilia hapa Mjapani na wanakutilia Mchina.
Yes.
Yani kuna uwezekano Mjapani anaweza kujisema mimi ni Mchina kwa sababu nijue tu ile lugha.
Naam.
Unanielewa? Na ndo ile iko na confuse. Juu tunajua yeyote mtusi akiingia kwenye M23 ni Mnyamrenge. Unanielewa?
Naam.
Na ndio pale kwenye iko na confuse. Na ndio maana walienda kutanisha nini uraia wake wapi wakati alikuwa analomba hifadhi nini Canada.
Okay.
Unasikia?
Oh, Kabila alikuwa anaomba hifadhi Canada.
Yes. Alikuwa chakuwa nani? Alikuwa kule nani?
Of course, kwa sababu alitoka Canada.
Yes. Yes.
Okay, na hii hapa itakuja kumkosti kwa sababu pale labda alikuwa hajui mambo ya siasa yatakuja baadaye nini, ikabidi ni akaongea ukweli.
Ndio. Na ndio maana kitu kenye wakongomani kila siku hapa ku Red Pro Media tuko tunaimba na tunafundisha watu ni uzalendo. Unasikia? Uko na kia kutanisha watu, huyu mtu ni Mnyarwanda lakini anapopata resettlement ya kuja huku anatoka mkambi, lakini anakuja kama Mkongomani. Mimi nawaza ile mada tutakiwa kuizungumzia. Unanisikia?
Yes.
Juu wengi wao ni Wanyarwanda. Unasikia? Kwa sababu gani tunasema hivyo?
Naam.
Wewe unakutanisha wengi wakifika huku, unamuuliza, baadhi yao ni warafiki yetu, lakini unamuuliza unajenga wapi?
Naam.
Aseme mimi najenga Kigali.
Kigali mpaka umeuliza Kigali.
Unasikia? Sasa wewe Mkongomani unaenda jenga Kigali.
Okay.
Unasikia?
Unakosa majibu.
Aiza wale Wanyabibokoboko, kwa nini hawajengi ile Minembwe? Unasikia? Kwa nini hawajengi kule Maminembwe na wanajaa huku?
Wanaenda kujenga, lakini labda wanaenda kujenga kule kwa sababu bado nani situation ya Congo bado haijatulia.
Bro, hata tuseme miaka 18 ya Kabila kupouvoir, si situation ilikuwa inatulia. Nasema bongo.
Yes.
Sasa kwa nini hawakujenga? Unasikia? Kipindi cha Joseph Kabila, kwa nini hawakujenga? Na walikuwa majority huku Ulaya.
Yes.
Kama Wabembe, Wafuriru, Wakasai wanakuwa nakuja ni hapa tu recently. Unasikia? Wenyewe ndio walianza kuja huko mbele. Unasikia?
Okay.
Lakini unamuuliza kwa nini hauna nyumba kule kwenu? Ndio maana nilisema hivi, ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Unasikia? Kwa hiyo tusiwablame, wanapasha kuwa na manyumba yao kule nini kwenye wababu yao walitoka. Na kitu kinye wakongomani wanakuwaka wanafia, sio kusema seme wakuite Mnyamlenge nini na nini. That is not a big problem. Napenda nifunguke. Problem yenye inakuwaka inatuuma sana si wakongomani. Naweza kujiita mkongomani mwenye asili ya Rwanda. What is the problem? Ni kama leo mimi niko Marekani mwenye asili ya Kongo na mimi najisikia niko uhuru. Unasikia? Lakini nikiharibisha uraia wangu wanachukua ile nini citizenship. Unasikia?
Okay, na mimi nafikiri itakuwa kidogo ngumu kutokana na situation yao, kutokana na kwamba kila kitu kinakuwa na urahisi kutokana na mazingira. Mazingira ya Kongo haiwaruhusu wao Kuendelea kujiita saizi kwamba eti ni Wakongomani wenye asili ya Rwanda, nafikiri kidogo itawachanganya.
Bo, na ndo maana sita kudanganya, na ndo maana uko nakutanisha wanasiasa wengi wenye wako pale kwenye madaraka
Yes.
yani tunasema ngambo ya Rais Tshisekedi apendi kale kaingie. Unasikia? Juu kale kakiingia itakuwa wanawapatia avantage kule. Tunabaguliwa, tunabaguliwa. Unanielewa?
Yeah.
Ndio maana kale wako wanakajump sana. Na ndio maana unaona uko nakutanisha Tshisekedi akitoa hotuba yoyote, mimi ni rais, nitalinda kila kabila bila kuangalia huyo anatokea wapi, anatokea wapi.
Lakini tukizungumzia pia hilo swala, unahisi kwamba kuna ulazima wa makabila mengine Kongo yaendelee kuwaona kwamba tu hawa ni wageni, hawa ni wageni?
Ndio.
What if tukiamua tu kuungana sote kwa pamoja na tukue sawa tu? Kwa sababu hata kabla ya vita, kabla hata ya vita, ukiangalia kwenye miaka ya 94, kwa maana hata historia ukiangalia inaonekana kwamba baada ya genocide kutoka Rwanda, yale makelele kelele ya FDLR nao pia wakaingia Kongo, ndo alikuja kuvuruga watu.
Ndio.
Lakini kwenye kabla ya pale, miaka ya pale, inaonekana haya makabila yote walikuwa wanaikaa poa, wanaoongea Kinyarwanda na ambao waongea Kinyarwanda walikuwa wanashirikiana kwa vitu vingi. Je, hatuwezi kurudi tena kule?
Bo, unajua sitakudanganya, kuna uzembe fulani ulikuwaka kwenye serikali ya Mobutu, kwa sababu si wamoja tulizaliwa zaliwa pale Uvira, tulikuwa tunajua ke Bangotani walikuwa nawaita Wangotani ni Wanyarwanda walikia kulomba hifadhi, unanielewa vizuri?
Yes.
Na kipindi vita inapamba kule, wanapindua nani, wanapindua serikali ya Habyarimana wote wote, na mimi na ukiuliza wote waliendaka walianza kuleta nini, kipindi ya Mobutu walikuwa wanaziita kama ni macarte, kama carte ya identité zote walikuwa wanarudisha, tunaenda kwetu, tunaenda kwetu. Wakongomani wanajua hii yote wengi, unanisikia?
Okay.
Lakini acha turudie kwenye swali yako. Kuishi kwa pamoja ni vizuri sana. Hata Biblia inasema ona jinsi inavyopendeza ndugu kuishi kwa pamoja, na ile ndo tunahitaji.
Yes.
Lakini ndugu kuishi kwa pamoja sio niinukie, unanielewa? Sasa ndo imani, yes, unasikia, tuoane nini, ndio unasikia.
Ni tuheshimiane, tupendane, tuvumiliane, tusaidiane, ya tuzarauliane,
Lakini sasa kitu kenye ulikia kutuma wa ndugu zetu, kila mtu anakuwa anamuona ni mbaya, ni ile alikamata silaha na kwenda kumgeukia mtoto wa nchi,
au tuseme katika hali nyingine ni yeye kujiaminisha au kutangaza mbele ya watu kwamba yeye ndo Mtusi ambaye anatakiwa kuwa kiongozi ya Grand Lac.
unanielewa? Bo, mimi sitakudanganya, ile ni baadhi ya siasa yao ile yenye walikuwa wanapenda wafanye Hima Empire, unasikia? Yani Empire de Hima, sijui kama nakosea pale kwenye Kifaransa, najua sija.
Au tuseme imaya ya ima.
Yes. Sasa unakia kujikuta walikuwa wanapenda kuanzia Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania na Burundi, wenyewe ndo wakamate ile kanda yote na ndo watenge.
Na isingewezekana kwa sababu wao ni minority mwa hayo maeneo yote. Kwa maana tunapozungumzia wa Bantu, si ndio tunaangalia Wahutu pia.
Ndio. Yes, ya
Wa Bantu tunaona wapo wengi sana.
ndo wengi.
Yeah.
Unasikia, ukiangalia Wabantu ndo wanaongoza ile nini, ile area yote ya East Africa. Tandis que minority ni Nilotics. Unasikia, ile haiwezi wezekana kwa sababu cha kwanza, tukisema kwanza Mkongo, Nilotic hawafiki hata 2% wala 1%, hawafiki.
Naam. Kabisa ya.
Eske tunaweza tukasema Wanyamulenge wanafika 1 million? Hawafiki hata 1 million.
Okay.
Unasikia?
So, nafikiri tumeshajibu hayo mambo.
Ndio,
Ndio maana nimeangalia, nimetaka sasa niangalie haya mambo ya nani hivi kwa kumaliza ili swala la shida zetu zilizopo Kongo.
ndio.
Unafikiri tupo kwenye hatua ipi sasa na rais ambaye yupo kwenye utawala sasa hizi?
Okay, ni swali nzuri sana puisque umalize shida yoyote,
Naam.
ujue kwenye shida ilitokea na ile shida utaifanya vizuri.
Yes.
Kwa sisi Wakongomani, acha nigusie, kwa sisi Wakongomani, kusudi tumalize shida, cha kwanza Kukuwe uzalendo ndani yetu. Ile jambo ya uzalendo, always we talk about that. To be a patriot.
Yeah.
So na kama ile ya uzalendo ya kuwa ndani mwetu, still adui atakwenda danganya.
Naam.
Unasikia? Na kunazaliwa M24 na 25 itazaliwa kama payakuwa uzalendo ndani yetu.
Okay.
Na mimi kitu kemi nashukuru sana kuona gisi hiki kipindi mwitikio ya vijana ilikuwa mingi.
Naam.
Unasikia? Juu nakwambia wazalendo ni wengi, ni wengi sana.
Yeah. Yes.
Ku upande wetu wa South Kivu ni wengi, unazidi hata ule wenye huko kama sasa vile kule Manofu Kivu.
Kabisa ya.
Unasikia?
Naam.
Acha nigusie hata kwenye territoire yetu ya Uvira.
Yes.
Ingilikuwa ile mwitikio ya wazalendo ya pale Uvira ndio ilikuwa mwitikio wa Bukavu, kama Bukavu ishagombolewa zamani.
Naam.
Unasikia? Kwa sababu tukiangalia pale kwetu unakia kutanisha kila nyumba ilikuwa na mzalendo. Unasikia? Tandiske kule wenzetu haikukuwa hivyo.
Haikuwa hivyo, yes.
Na hiyo itakuwa ni mfano.
Yeah.
Hii itakuwa ni mfano wa kuigwa. Fizi, Uvira, zingine territoire zote zijiunge. Kwa sababu umaskini hawezi kutufanya baba yako wala mama yako alale mpori.
Yeah.
Unasikia? Jua ndio kamate franga ya adui. Unasikia? Tandiske wengi hawakuwa wanajua yenye vilikuwa behind the scene ya M23.
Okay.
Unasikia?
Naam.
Swala likia kugundulika nyuma. Kumbe hao walikuwa wanahitaji nini? Walikuwa wanahitaji udongo. Na ukisikia baadhi ya wakongomani wenye sijui, kwa sababu mtu mwenye alisoma aweze akareact kama vile mwanasiasa wa M23.
Naam.
Unanielewa? Unasikia seme muache wapite, waende wapi?
Waende wapi ili iweje na kwa nini?
Ili iweje? Unasikia? Unasikia? Unaona mara ngapi amna uzalendo mu watu?
Hapo ndo tunamwona yule Asambo Hussein yule ambaye alikuwa yuko tayari kuambia wabembe wenzake kwamba nasikia saizi wanamtafuta sana kwamba bwana yule jamaa tukimpata tunampiga fimbo sana.
Usikie. Waachi. Bo ule jamaa sema ule jana. So ule jamaa kweli kweli ni kama vile ametusi kabila la Wabembe.
Asambo Hussein.
Kwa sababu kabila ilikuwa inajulikana Mkongo kukuwa na wapatriote wengi ni Wabembe. Unasikia? Yaani ni mtu mwenye anaweza kushimama tu na lijiwe na anashimamisha adui. Unasikia? Lakini gisi yule jamaa likia kuingililia na kuambia nguseme muache tu wapite waende. Na ukifata vizuri katika na nini zone zenye ziko na historia ya kivita sana ni Fizi.
Kabisa ya.
Unasikia? Uvira haina historia ya kivita. Unasikia? Hata Mobutu mwenyewe alipata shida kunani pale Fizi. Hata nani, hata Kabila yeye mwenyewe kipindi ya FDLR alipata shida pale Fizi. Wewe unajua hii massacre ya Makobola ilikia na nini? Massacre ya Makobola ilikia wakati nani RCD ilishindwa kupita pale. Visirani vikaenda kuishia nini?
Makobola.
Makobola.
Okay.
Na ndo hii tena. Hasara yenye walipata Mluanga ndo ilituma wanaenda kumwanga Kabulimbo bure. Unanisikia ndugu yangu? Hasara ukweli.
Na saizi walipofika Makobola wakapigwa tena kwanza sana sasa.
Unanisikia? Nakwambia mpaka hivi banakwambia balikuwa biko banazika. Balikuwa biko banazika. Na wamoja kwenda mashamba mashamba pale masehemu ya Katongo, Kigongo, ilikuwa ni kwenda tu kwa tabu tabu juu mule ndo walipigana sana. Unasikia juu nakwambia vita ilikuwa milima.
Okay.
Nikakia kuishia mu huko chini kuna nini? Kwa sababu ukiangalia mazingira ya pale wenye wajui ile Luanga, Gisi, Katongo, Kigongo, Makobola. Yaani hawana tambarare kubwa.
Naam.
Ni mlima maji, mlima maji. Unasikia? Na ndio maana niliweza kusema nikasema hivi, hawa jamaa wataingia Uvira. Unasikia?
Yeah.
Lakini watapata shida.
Kabisa ya.
Unanisikia? Watapata shida. Na ndio maana ulikuwa unasikia ukiwafuata watu wanakuambia seme ase wengi hawako huku chini, wengi walikuwa wanajirenforcer milima. Unasikia? Ni kama vile nini? Ni kama vile wacheza dame. Unaona ile michezo ya dame, mwenye akikamata principale iko vigumu kumtoa mule. Unasikia? Yaani walikuwa wanalilia nini? Milima.
Kabisa ya.
Na ndio maana FARDC Maibu akamwambia no, akamwambia wazalendo tuingie mu milima, tuachane na barabara, barabara iko kitu. Tukiganye milima tunaganye vita. Na ndio maana ilikia kufikia perte wakapata. Sasa no, tuachie tutoke.
Kabisa ya.
Unanisikia?
Aha.
Na wangesemaka seme wa trainer wangikia kufanya nini? Wangiwafungia pale na nikala.
Kala. Aha.
Hakuna kwenda Kiliba, hakuna kushuka Burundi, hakuna kuingia Mtanganyika.
Na Burundi pia ni maadui zao.
Ni kama gisi mamba anategea swala hivi, wewe ingia tu nifunge kinywa.
Unanisikia?
Yeah.
Wangejisalimisha.
Okay, sasa dakika zetu zinatupiga sana na swala lazima tulimalizie kwa maana tumeshazungumza dakika 41 hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuzungumzie swala la Felix Tshisekedi na mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Mabadiliko ya katiba. Nimeona baadhi ya viongozi wenye heshima zao wamekuja juu. Nimeona yule kiongozi wa kama ni wa Bukavu yule ndo nani yule?
Bahati Lukwebo.
Bahati Lukwebo. Kama vile anapinga hilo swala la kubadilisha katiba.
Ndio.
Lakini vile vile pia nimeona wengine wanakubali, wanaona kwamba ni jambo zuri.
Ndio.
Nimemsikia mmoja jamaa anasema kwamba katiba hii ikibadilika kuna faida moja ambayo Tshisekedi atapata na kuna faida nyingine ambayo Wakongomani watapata.
Ndio.
Nikamuuliza faida zipi?
Ndio.
Akasema faida moja, Felix Tshisekedi ataweza kuongezewa muda.
Ndio. Ndio.
Lakini faida kwa Wakongomani ni kwamba katiba tulionayo sasa hivi ilikuwa inasema kwamba endapo Kongo itashambuliwa sana, inaweza ikafikirie mipaka yake yani kuachia kupunguza mipaka yake kurudi nyuma kwa sababu ya kuachia yale maeneo ambayo yanashambuliwa zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Nimesema what?
Bo, na mimi niweza kusikia ile ya kusema sema wanaachia kama sa vile kilometre 300 hivi. Yani Rwanda nakuwa na ile uwezekano wa kuingia kilometre 300 ni nani, sijui kama ndio hiyo swala hiyo.
Na nilisikia kitu kama hicho nikasema wow.
Okay.
Yani kwamba Rwanda yani Kongo inaweza kurekile nyuma na ikasema hapa sasa ndo Kongo kwanza, kutokana na kwamba huko kuna vita, kuna vurugu.
Ndio.
I was like wow.
Ndio.
Kweli kabisa tupo hivyo.
Ndio.
Ndio katiba ambayo inatuongoza. Sasa nikaa nimeshangaa kwamba endapo ndo katiba inayotuongoza, kwa nini hao viongozi wengine ambao wana heshima zao wanaona kwamba hili swala sio jambo la hekima kufanyika au kubadilika?
Ndio.
So wewe una lipi la kusema kwanza kuhusiana na katiba in general? Je, tuibadilishe au vipi?
Bo, acha niongelee kuhusu katiba ya Kongo, yani kwa Wakongomani wasikie, huenda Wakongomani wamoja wanaweza jua katiba ni nini, wandugu wetu wa kule Marubumbashi, tuseme constitution. Katiba ndio inaendesha nchi.
Kabisa ya.
Unasikia? Yaani katiba ni njia ambayo inawezesha kila mwananchi kukua, kujisikia uhuru. Unanisikia? Yaani kuna sheria kwenye katiba, ndo kunatoka sheria za nchi. Unanisikia? Hata leo kama unasikia Wamarekani wako wanamtusi Trump kwa sababu katiba inaruhusu, unaweza kutukana rais. Unasikia? Lakini kuna zingine nchi za wambanda yetu. Unasikia? Ma ex Wanyarwanda tunaanza kuita wa ma ex.
Yes.
Unasikia? Katiba yao hairuhusu kufanya maandamano. Unanielewa? Kwa nini Bahati Lukwebo aiza, kwa nini?
Oh, katiba ya Rwanda hairuhusu kufanya maandamano?
Ndio. Bro, niambie siku shakaona maandamano Rwanda. Tu update video zote za Rwanda tangia 1994, kuanzia 1994 mpaka leo 2026. Tuangalie kucha kuonekana hata maandamano yote.
Okay.
Wanyarwanda wanafanyia maandamano nje. Unasikia? Ni kama vile mtu analala anajifunika shuka kisha imbu iko napigia kelele kule nje. Unanielewa?
Yes.
Ndio kisi Wanyarwanda Wahutu wanaishi. Unasikia mtu ajifunika blanketi iko mle ndani, kaimbu iko napigia nani fujo kule yulu. Unasikia maana yake iko vigumu ile imbu kumfikia. Unanielewa? Sasa acha niongelee. Kwa nini wa moja wana guess? Yani wana sijui, I don't know how I can say this in Swahili, to kuguess, yani kuzani.
Yeah.
Tshisekedi atajiongezea ingine muula wa kugombea.
Yeah.
Unanisikia? Ndo wengi wanazani. Na wengine wanazani Tshisekedi atakuwa pale ni rais wa milele. Unanisikia? Ndo gisi waopoza wanafikiria.
Yeah.
Acha niongee ukweli. Tujiulize hivi kwenye vichwa vya Wakongomani, katiba ilifanziwa mule Mkongo wala nje ya Kongo?
Okay.
Ndugu mtangazaji, katiba ilifanyiwa nje. Na katiba ilifanyiwa nje, ilifanyiwa sehemu wanaita pale South Africa. Pale wanaita Sun City.
Sun City.
Sun City. Unasikia? Sun City iko katika mkoa wa Johannesburg. Unanielewa vizuri?
Naam.
Sasa unakia kuangalia ni wakina nani ndo walienda wakafanya ile katiba.
Yes.
Unajua katiba ilifanyiwa pale Majorite ilikuwa ni kufaida ya Rwanda. Unasikia? Mkongomani anaye nisikia nisikie hivi.
Hiyo ni katiba ya mwaka gani huo?
Bo nafikiria ilikuwa kama nafikiria kama ilikuwa ma 2000 something like that. Unasikia? Constitution ilikia kufanyiwa, inaenda kufanyiwa nini? Nje ya nchi na vile vya kuwaka. Unanielewa bwana?
Yes.
Manake maneno ya kuozesha binti wako mnaenda ongelea mnyumba ya jirani kuliko kuiongelea kwako. Unasikia? Sasa inakia kufanya banaona hapana, hakuna faida yote yenye ilikuwa pale. Na faida ya constitution zilikuwa zinamkinga nani? Hippolyte Kanambe. Unasikia? Wale wakina Bahati Lukwebo, wakina huyu Vital Kamerhe ni watu wa kabila wale. Unanisikia? Na unaona kwa 2003 unasikia njo constitution ilifanyika. Na mu 2003.
Ya wanasema kwamba msingi wake uliandaliwa kupitia dialogue intercongolais na mkataba wa Pretoria, Afrika Kusini uliosainiwa tarehe 17 Disemba 2002.
Pretoria.
Kisha katiba ya mpito ilipitishwa Sun City, Afrika Kusini tarehe 1 April 2003.
Unasikia?
Kwa hiyo sio Congo.
Ndio, si ndio niliongea hapa.
Yes.
Unasikia? Maana niko sahihi. Unasikia? Nakumbuka ile kipindi nilikuwa niko nafanya kama ni nilikuwa nafanya kama ni somo la tatu likubwa.
Yeah.
Unasikia? Sasa unakia kujikutanisha. Katiba ya nchi inafanyikiwa mule muinchi, sio nje ya nchi. Unanisikia? Sasa na ile ya mingi ulikuwa unakia kuangalia palikuwa ni faida ya RCD. Unasikia?
Na.
Na ukiongelea RCD unataya Azarias, unataya huyu Moise Nyarugabo. Unasikia?
Yes.
Manake haikukuwa na faida yote kwa Kongomani. Unasikia? Na ndio maana Tshisekedi anasema hapana, il faut tuikale chini Mkongomani wa baba na mama tu nini tulete sheria zingine.
Tupitie katiba.
Tutapitia, hatutaivuruga yote. Tukiona hii inaikala vibaya, tunabadilisha. Tuseme kwenye katiba kulikuwa kuna andiko no, nchi jirani iko na ruhusa ya kufanya operation mu nchi yako. Ile ni katiba ile.
Sio katiba.
Marekani inazungukwa na nini? Inazungukwa na Canada, Brazil, nini na nini. Manake yani jeshi la Brazil liko na droit ya kufanya operation Marekani.
Ujinga kweli.
Ujinga.
Ndio kama vile jinsi tulivyoona Uganda na Rwanda ilifika mpaka wakapiganiana ndani ya Congo.
Unasikia? Yani Uganda liko na 300 km, Rwanda liko na 300 km, na Burundi alikuwa na 300 km, sijui kama na Tanzania. Unanielewa? Sasa utajiuliza ile ilikuwa ni katiba gani?
Shamba la bibi.
Ilikuwa ni katiba gani? Unasikia? Sasa unakia kutanisha ile katiba ilikuwa inapatia jeshi la Rwanda nini? Power ya cooperate Mkongo. Unanisikia? Na ndio maana Tshisekedi akasema no, hii il faut ipitishwe nini? Ikaguliwe. Unasikia? Sio kubadilishiwa, kuna kukagua na kubadili.
Yes.
Unanisikia? Kukagua ni kuangalia kitu kenye kiko kizuri tunabadili. Unanisikia?
Imepitwa na, alisema kwamba hii katiba tulionayo sasa imepitwa, kuna vipengele vingi ambavyo vimepitwa na wakati.
Unanisikia? Sasa unakia kujikutanisha muile katiba ya Kongo, vitu vingi havinufaishi wa Kongomani.
Yeah. Yes.
Unasikia? Vitu vingi havinufaishi wa Kongomani. Yaani vitu vingi viko vinanufaisha raia ya kigeni kuliko mwananchi.
Yes.
Unanisikia? Sasa ile sio katiba.
Yani nchi ilikuwa imezorota kwa kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu. Na ndio maana kuna kipindi kimoya tuliwezaka kuongea tukasema hata miundombinu ya Kongo ni ya kizamani.
Naam. Naam.
Unasikia? Ni ya kizamani.
Yes.
Na ukiangalia hata katika miundombinu ya Kongo gisi wanavyopokea pesa, Ukiangalia hata gisi uliona hapa wazalendo walikuwa wanapokea pesa au wanajeshi wa Kongo, ni
Wanapewa cash mkononi.
kama gisi ulikuwa unaita watoto wakuye wakusombee mabriki, wakimaliza, ulisomba fungo ngapi?
Bani.
Oh, yako hii, yako hii, yako hii.
Unajua kuna vipindi vilivyowahi kupita nikawa nimesema huu utaratibu ni utaratibu gani huu?
Unasikia?
Nafikiri hata miaka miwili iliyopita niliwahi kuulizaga hili swala. Nikauliza kwamba kwa nini Kongo mpaka leo hii maaskari wanapewa mshahara cash, si kwamba eti zinaingia kwenye benki.
Ndio. Ni kwa sababu miundombinu ni mibovu. Unasikia? Yaani kuanzia kukichwa mpaka kushuka kumiguu. Na ndio maana Kongo puisque iitiwe Kongo, wanahitaji wapate rais kama vile Tshisekedi. Na kama hatabadilisha kila kitu, lakini kuna vitu anaweza kuvifanya. Kwa sababu cha kwanza Tshisekedi ameishi Ulaya.
Yes.
Unasikia? Tshisekedi anajua maisha ya Ulaya gisi iko.
Anajua jinsi watu wanapewa pesa, wanalipwa direct deposit.
Ndio, anajua gisi watu wanapokea. Anajua kwa hii ngambo tukisema seme tupokeze watu. Na katika ile kipato chao serikali inaweza kapata tena mapato ndani.
Yes.
Kusema nini? Wanampatia mtu nini? Wanampatia mtu sheki. Mbele ya kwenda kunini kukeshia ile sheki, benki itatoa nayo mapato. Yaani franga tena zinarudilia serikali. Unasikia? Yaani katika ile miundombinu ya kulipa pesa Kongo tungihitaji nini?
Naam.
Tubadilishe nini? Tubadilishe vitu.
Okay.
Unasikia? Tubadilishe vitu. Unasikia?
Naam.
So
I say, mimi nimekuelewa na nafikiri hiyo ndio point ambayo nilikuwa nataka tugusie zaidi kuhusiana na katiba.
ndio.
Mkongomani neno, mwambie Mkongomani neno la mwisho.
Bo mimi kitu kenye mimi naweza kuambia wakongomani wote,
Yes.
M23 inaenda kuisha. Soon as possible.
Yes.
M23 inaenda kuisha. Na M23 hawana chance yoyote. Unanisikia? Ni kama gisi wanabakia na pale ni Bukavu na ile Goma.
Yeah.
Na ile Bukavu na Goma ni kutoka ni siku moja tu. Wakiona wakiluzi Minembwe, basi tumaini inaisha. Ni kama gisi unaenda unini, unaenda kupimisha nani, daktari anakuambia uko na ukimwi.
Yeah.
Unaanza kufikiria nini? Kifo. Unasikia?
Na mimi najua kwamba saa hizi mikoa, vijiji vingi sana wamepoteza.
Ndio.
Na tumaini lao ndio wanaendelea kuona Bukavu na Goma kama ndio wako na access nayo, lakini tunajua miji mikubwa wakati mwingine pia kuyashika inachukua muda mdogo tu, kwa sababu huku mizizi inatokana nayo kwenye vijiji vidogo vidogo hivi.
Ndio. Unajua, na kitu kingine kenye wale wakongomani wote wamejiunga na M23, so ni kama gisi wameingiza mkono kwenye mkundu wa kobe. Kwa sababu zama hizi kila kitu kiko kwenye mitandao wao. Unasikia?
Yes.
Hakuna nafasi kwenye watafichikia masura. Hakuna nafasi kwenye watakimbilia. Yaani wowote mwenye alijiunga M23, yeye ajikaze tu, aanze enda omba msamaha, atoroke, aanze enda omba hifadhi, kwa sababu Nanga mwenyewe ashapata hifadhi, Bertrand Bisimwa ashapata hifadhi, lakini wale wengine wote wajikaze, waanze enda omba hifadhi.
Atoke, atoroke. Yeah.
Unasikia?
I say, mimi nafikiri mpaka hapa tumemaliza kwa sababu tumeshapiga dakika 58 saizi tumemaliza. Kwa hiyo
Ndio.
nishukuru kwa wasikilizaji ambao wametusikiliza kuanzia mwanzo mpaka saizi.
Ndio.
Kwa hiyo labda lolote lile la mwisho ambalo utamalizana nalo tufunge kipindi.
Saa na mimi nashukuru sana, nawaza kipindi hiki kitakuwa kinapatikana kila siku ya Jumapili, kwa sababu ndo utakuwa muda mwafaka wa kuboresha, na muendelee kusubscribe kwa channel yetu ya Red Pro Media, na muendelee kucomment zaidi, muendelee kucomment kwenye mnaona kweli hatufanye vizuri, tuambie turekebishe, kwa sababu hii ni kipindi cha wazalendo.
Yeah. Yes.
Unasikia? Ni siasa ya wazalendo. Na mimi najua kesho yake tutaanza kuwaletea tena hata siasa za ulimwengu. Kama mgisi mlisikia tumegusia vita ya kule Ukraine, tukagusia hata na vita ya kule ya Mwarabu. So manake tuna ile uwezo ya kufanya kila kitu.
Yes.
Na miaka itakuya pale mbele hata mpira tutaanza kuongelea. So msikose kusubscribe kwenye Red Pro Media, So asante sana na Mungu atubariki, inshallah tutaonana tena.
Okay. Mimi nimeshukuru na nikutakie jioni njema msikilizaji, au mchana mwema msikilizaji ambao unatufuatilia. Kwa jina kama vile jinsi mnavyojua, mimi naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Kwa hiyo wakati mwingine tena, asante.